Upendo, katika maadhimisho hayo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anazungumza nini na watendaji wa TCAA hususan katika zama hizi ambapo teknolojia imeshika hatamu?
Asante sana Raymond, ni kweli niko hapa katika ukumbi huu wa mikutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo kumekuwa na maadhimisho haya ya mamlaka ya anga ambayo imetimiza miaka 20 tangu kuanzishwa kwake, na ikumbukwe tu ilianzishwa mwaka 2003 kwa kuanzia wakala, ikaja idara na baadaye ikawa mamlaka kamili, na ilianzishwa tu kwa lengo la kuhakikisha kwamba usafiri wa anga unaenda kuwa salama na udhibiti unaenda kuwa mzuri. Lakini kabla ya Waziri Mkuu kuzungumza, mkurugenzi mkuu wa TCAA Hamza Johari alizungumza kuhusiana na mafanikio pamoja na changamoto ambazo amekuwa akizipitia katika utendaji kazi wa kila mara. Lakini kwenye swala la mafanikio ameweka bayana juu ya kuimarika kwa mifumo ya kudhibiti mamlaka ya anga, lakini pia akazungumzia namna ambavyo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwa na makusanyo kutoka kwa miaka mitano wameweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 391.9, na kati ya hizo bilioni 24 wamechangia katika mfuko mkuu wa serikali. Kwa hivyo kikubwa changamoto ambayo ameiweka bayana ni swala la COVID-19 ambalo anasema lilifanya biashara kudorora, lakini kutokana na changamoto hiyo ambayo wameipitia, amesema kwamba wameshajifunza ni kitu gani cha kufanya endapo itatokea tena janga kama hilo, wanaweza kujipanga na hatimaye biashara ziweze kuendelea kama kawaida. Lakini pia alizungumza waziri wa uchukuzi ambaye huyu ni Profesa Makame Mbarawa, akaweka bayana namna ambavyo wameanza ukarabati wa viwanja mbalimbali ili ndege ziweze kutua usiku na mchana, ikiwa Dodoma, Bukoba, Mwanza na maeneo mengine, huku pia Dar es Salaam ikiwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinakarabatiwa ili kuweza kufanyika usafiri huo sawa sawia. Na sasa akaja Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ametoa baadhi ya maagizo. Ametoa maagizo 7 ya kuhakikisha kwamba mamlaka hii inaenda kufanya kazi sawa sawia. Moja kati ya agizo ambalo amelitoa ni kuangalia namna ambavyo mamlaka ya TCAA kuhakikisha kwamba itafanya kazi kwa umakini zaidi ili isiruhusu viwanja vya ndege visiwe eneo au vichochoro vya kupitisha dawa za kulevya na biashara nyingine ambazo ni haramu. Lakini kama hiyo haitoshi, akawaambia kwamba wahakikishe wanaangalia namna ya kwenda sawa sawia na teknolojia ili waweze kuingia kwenye ushindani wakati ambapo mataifa yamekuwa na teknolojia juu zaidi ya kuendesha ndege zao. Lakini pia akasisitiza kwamba kwa kuwa taaluma hii ya mamlaka ya anga ni gharama kubwa, bodi ya mikopo iangalie namna ambavyo itatoa mikopo kwa wanafunzi ambao wanatamani kusoma fani hii, ikiwa ni pamoja na urubani na maeneo mengine. Kwa ujumla akasisitiza kwamba mamlaka hii ifanya kazi kwa uweledi zaidi, inaweza kwenda mbele zaidi na kuwa na mafanikio kuliko ilivyo sasa. Kwako Raymond.
Asante sana Upendo Meko kutoka kwenye maadhimisho.
Azam TV, burudani kwa wote.